Vitu vingine hamjui hapa. I don't support anybody. I have agency in my house. Alikuwa ananifanyia interrogation jana.
Mchungaji hayuko upande ya mtu yeyote, ako upande ya kila mtu.
Nikamwambia, unajua saa hii bei ya mafuta imeshuka, unajua bei ya mahindi imeshuka, unajua bei ya mboga imeshuka, unajua bei ya unga imeshuka, unajua bei ya ngano imeshuka, unajua hizi vitu vyote vimeshuka. Akaniambia hapana, mimi najua zimepanda. Nikamuuliza, si uende uangalie miaka 2 zilikuwa wapi, saa hii ziko wapi? Unajua tuko na mahindi, hatuagizi mahindi. Wale watu wako na sehemu ya kuagiza mahindi Kenya kuingiza kupitia port ya Mombasa hawana kazi, sababu sasa kazi ni sisi wakulima, tuko na mahindi tupeleke mataifa mengine tuuze. Nikamuuliza, akaniambia nawaambia kitu kibaya. Mtoto wangu akaniuliza, kwa nini tuchukuliwe pesa ya housing allowance, housing sijui levy. Nikamuuliza mtoto wangu, mimi nimetoka China, and let me tell you this. Nimetoka China juzi. China iko na hizo toll roads hizo za kulipa karibu zote. Wanakwambia ukizunguka utamaliza masaa 3, ukitumia hii toll fupi utatumia 1 hour. Choose. Na wanalipa hii 200, 300 hii tu. Nikiwauliza wananiambia, nauliza kwa nini mnalipa? Wananiambia si unaona hii pesa tunalipa inatengeneza hii barabara. Akaniuliza, babangu ni hivyo? Nikamwambia hey, where will government get money na tunalipa madeni mengine? Nikamwambia unajua serikali kazi yake sio kuajiri watu. Serikali kazi yake ni kudevelop policies ya watu kufanya biashara. Private sector iajiri watu. Private sector ni ile Naivas, ushaichoma hakuna kitu. Private sector ni ile KFA, ushaichoma hakuna kazi. The government does not employ people. Anybody employed by the government is a facilitator. Unasaidia serikali kutekeleza kazi. Wanakupa kitu cha kushikilia. Best hospitals even in Europe, they do not belong to the government. Private sector. Someone is not telling you something.
Kuna mtu hakuambii kitu.
Someone is not telling you something.
Kuna mtu anakuficha kitu.
Nimetembea nikaona na macho yangu, nikauliza mtu, hizi nyumba za magorofa ni za nani? Akaniambia hizi ni za serikali. Kamuuliza serikali? Serikali ndio inaishi hapo. Serikali inachukua kodi kwa watu alafu inajenga. Nikasema hiyo ndio ile iko kwetu ile. Ikajenga hivi, hizi hazikuwa na nyumba, ili kusiwe na slums, wanang'oa hizo slums, wanajenga hizo magorofa kama zile zinajengwa Nairobi. Yule mtu anayeishi kwa slum aende aishi hapo, alipe hata kwa miaka 30. Hiyo nyumba iko hapo, na tumetoka kwa vitongoji duni, hatuna slums. Nikasema oh. Huyo mtu akaniuliza, na kama serikali haitachukua hiyo pesa kwako itatoa wapi? So jana nikamuuliza mtoto wangu, akaniuliza basi serikali isipofanya hivyo basi Kibera itabaki Kibera. Nikamwambia hakuna siku hii nchi itadevelop, sababu unatarajia yule mtu wa kuuza tomato ajenge nyumba ya ghorofa aishi hapo? Itawezekana? You must build that house, alafu mpe nafasi ya kuilipia mpaka amalizie na awe na nyumba yake. Nikamuuliza, unajua kuna watu wako Nairobi na hawana makwao, na hiyo nyumba akilipia hiyo ndio kwake. Kwa hivyo mmetoa slums, nchi imekuwa. Hapo ndiye aliniambia nitafikiria tena kama nitaenda maandamano. But nobody is there to tell you the truth.
Lakini mtu akwambia kitu hayupo.
Yeye ndiye aliniuliza kwa nini hatuambiwi ukweli basi. Nikamwambia hiyo nenda uulize serikali, I'm not government to tell you this. Akaniambia si uende ukaseme. Nikamuuliza mimi nitakujiwa? Ni vile tu imenichoma tu sasa, kama nitakujiwa sasa nitafanya nini? Wewe haukujua kwamba ile Kibera haitaisha mpaka serikali itoe ijenge. And there is, tuko na madeni, hatuna hiyo pesa.
Someone must suffer like me. Unajua ile nyumba ninaishi ni ya kanisa na natoa kodi.